Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea masomo mbalimbali yanayohusu tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana chukua fursa ya kusubscribe katika YouTube channel yangu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa tutakapokuwa tukiupload video zetu, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe pia ni mfuatiliaji hodari wa madarasa yangu, basi pia chukua fursa hii ya kuweza kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare video hizi. Darasa letu la leo nitakupa somo fupi sana kwa wewe ambaye unataka kuanzisha jambo ili lipate kufanikiwa katika siku nzuri ya kuanzisha jambo. Darasa letu la leo nitakupa somo chache kwa wewe ambaye unataka kuanzisha jambo ili jambo lako liweze kufanikiwa. Ni siku gani nzuri ya kuanzisha jambo hilo ukapata kufanikiwa? Aidha, labda unataka kuanzisha biashara ili upate mafanikio katika biashara yako. Aidha, labda unataka kufunga ndoa ili ndoa yako iweze kuja kuwa na amani katika maisha yako. Aidha, unataka kukutana na mfalme, unataka kukutana na mtu fulani ambaye unataka kumwomba msaada ili utakapomfikia msaada wako utakaokuwa umemuomba upate kufanikiwa. Ni siku gani nzuri? Siku nzuri ya kuanzisha jambo ni siku ya Jumatano. Siku ya Ijumatano ndiyo siku nzuri ya kuweza kulianzisha jambo na jambo lako likaweza kufanikiwa. Kila siku inakuwa ina maana yake. Sio tumeelewana? Kuanzia siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Ijumamosi. Kwa katika miongoni mwa kipindi hichi cha haya masiku ndani ya wiki moja au ndani ya masiku 7, basi siku ya Ijumatano, sio tumeelewana? Siku ya Ijumatano ni siku nzuri ya wewe kulianzisha jambo likaenda kwa uzuri. Hapo umeelewa? Kwa siku hii ni nzuri kwa kuanzisha jambo lako lolote ambalo unataka kulianzisha: biashara, mahusiano ya kimapenzi, ndoa, cheo, kukutana na mtu. Umeelewa? Ni siku nzuri sana. Nakusihi sana kama utakuwa unataka kulianzisha jambo lako, basi lianzishe siku hii ya Jumatano, kwa sababu ni siku ya virutubisho vya jambo lako. Likianzishwa basi linaweza likafanikiwa. Mfano wake ni kama vile siku ya Ijumaa ndio siku ambapo alipoumbwa Adam. Sawa? Ndio siku sisi binadamu tulipoumbwa, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo napo linakuwa lina maana yake. Kwa kila siku inakuwa ina maana. Ndio maana watu wengi pia tumehifadhi na tumekariri kwamba siku ya Jumanne ni siku mbaya. Ni kweli. Umeelewa? Hiyo ni mirikh, ni siku mbaya. Siku ya Jumanne ni siku ya vita vita, siku ya kichawi kichawi, siku ya dhulba dhulba, kwa sababu ndio siku ambavyo hivi vitu vilitengenezwa katika siku hiyo ya Jumanne. Sio tumeelewana? Kwa mambo mazuri mazuri mengi sana, basi ni siku ya Jumatano ndio siku ambapo mambo haya yalianza. Sio tumeelewana vizuri? Kwa jitahidi sana katika mwanzo wa kuanzisha jambo lako, basi lifanye kwa kuanzia siku ya Jumatano. Kama utakuwa na maswali, una maoni, basi waweza ukaacha maoni yako au maswali yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kusihi chukua fursa hii ya wewe kujiunga katika group la WhatsApp la Dimmo TV. Kiingilio cha kujiunga katika group langu hili, thamani ya pesa ya Tanzania ni shilingi 20,000. 20,000. Tuma namba yako ya simu na tuma namba tanisha hii pesa ili uweze kujiunga katika group la Dimmo TV. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam, au waweza kanipigia simu. Mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.